Kwa niaba ya kikosi kizima cha Taswira ya Wiki tunatakia Waislamu wote Ramadhan Karim na Saum Makbul insha Allah. Na basi tukizidi kusonga mbele ni kwamba kaunti ya Mombasa ama Mombasa imetambulika kwa muda kuwa na jamii kubwa ya Waswahili. Lakini je, Waswahili chimbuko lao ni lipi? Hii hapa taarifa yake Talia Kwekwe.
Wataalamu wanahitilafiana kuhusu swala la mahali hasa ambapo ndipo chimbuko la lugha ya Kiswahili. Wapo wanadai kuwa lugha ya Kiswahili inatokana na Kingozi, lugha ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Wengine wanasema kuwa chimbuko la Kiswahili ni lugha iliyozungumzwa na watu wa Bagamoyo, Mzizima jijini Dar es Salaam. Kulingana na baadhi ya wataalamu wa lugha na asili, Kiswahili kilizalishwa katika maeneo yaliyo na bahari katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Na Waswahili walijulikana kwa jina la Wangozi. Baadaye jina likabadilika kulingana na mazingira. Walipokuja Waarabu, Waswahili walipowaona wakazi wa mwambao wakawaita mwambao kwa lugha ya Kiarabu, yani watu wa Sahil.
Mama Amira Muselem akiwa mmojawapo wa wakongwe na wataalamu wa chimbuko la Waswahili na lugha yenyewe, anakinzana vikali na baadhi ya mambo yaliyotekelezwa jadi ikilinganishwa na yale ya kisasa. Kila uchao, mila na desturi hubadilika ikiwemo mitindo ya mavazi, ni akina nani wanaostahili kwenda kazini, sawa na shughuli za uvuvi ambapo zamani wavuvi waliruhusiwa kuvua maeneo yote pasi mipaka.
Mtoto akifika wakati wa kubalehe alikuwa akitukua kazi ya mama, kazi ya baba ikiwa mwanamume. Ikiwa ni ataka yule mtoto awe mvuvi, baba ni mvuvi, atamtia katika jahazi ya uvuvi. Na mwanamke vile vile kufundishwa, anapofika kubalehe mwanamke anaketi nyumbani kwa mama. Sasa yule mama ndiye atakayemfundisha kupika, kuosha, ha? Adabu zake. Mswahili, mtoto wa Kiswahili akija mtu nyumbani hana ruhusa kuingia katika ukumbi. Unaona, zamani sisi tulikuwa tukivaa mavazi mengine, buibui la hivi la kutia uzi, sasa limepotea. Tumevaa habaya, yamepotea. Sasa yako haya wa Somali ndo endayo, eh? Na kila kiwa watoto wanapotangamana na watu na hizi dini zetu za Kiislamu pia, kila mmoja ana, si kwamba ana dini yake, ana madhehebu yake. Mwanamume hana ruhusa kukwambia toa pesa za nyumba. Ankupa ruhusa kufanya kazi, pesa hizo ni zako. Akikwambia kwa makelele na nini, atakuwa ankosea Mwenyezi Mungu. Kutumia zamani umezorora bwana. Zamani Waswahili akitukua amine hizi pembe wakipeleka Zanzibar, Waswahili wakitukua nguo, wakitukua mtama, wakitukua mangroves ile, wakisafirisha mpaka Maarabuni, wakileta. Sasa wapi majahazi? Hakuna. Jahazi zitaleta tende kavu zile, zitaleta matende, zitaleta vitambaa, ya wapi? Hakuna hata hapa, ona hakuna kitu.
Aidha, kuna nakshi za kupendeza kwenye samani zenye asili ya Uswahili zilizoenziwa kutoka jadi hadi kufikia sasa. Najash Abdul Ahmad ni mmoja wa seremala katika chuo cha kiufundi kilichoko katika makavazi Swahili Cultural Center katika mji wa Kale, kaunti ya Mombasa.
KETI kituo chenyewe kilifunguliwa mwaka wa 92 na wakati huo kilikuwa kikiitwa Swahili Cultural Center. Baadaye pia kilibadilisha jina kikawa Risea na sasa ni KETI.
Hiyo ni kulingana na vile mtaala wa National Museum vile ambao tunaendelea, ndio majina yanabidi yanabadilika kwa sababu tunaongeza vitengo tofauti tofauti katika hii kichuo, ndio maana jina linabadilika kutoka Swahili Culture likawa RISEA na sasa ni KETI. KETI limechukua jina kubwa zaidi kwa sababu lina involve vitenge vingine vya National Museums of Kenya. Katika mteja kuchagua aina ya ile kazi ambayo anataka kufanyiwa na design ambayo anataka kufanyiwa, sisi tuko na album zetu ambao kuna vifaa ambao tumevitengeza vya zamani. Kwa hivyo huangalia katika ile album na akachagua, lakini bado mteja ana nafasi ya kuleta aidha picha yake ama kitu chake ambao kinataka kutengenezwa ama kirekebishwe. Vile vile huu ujuzi tulichukua kutoka wazee wetu ambao tulifundishwa kutoka Lamu, wengine kutoka Zanzibar na Mombasa. Kwa hivyo huwa vile vitu ambavyo vilitengezwa zamani vya Kiswahili sisi tunaongezea juu yake kwa kumodify pengine design moja au mbili kati yake na kutoa kitu tofauti.
Kwa Najash, anasadiki kuwa mwacha mila ni mtumwa, hivyo kutoa hamasa kwa vijana ambao hawana ajira kujihusisha na kazi za kiufundi kama njia mojawapo ya kudumisha utamaduni wa kale.
Kusema kweli, hii kazi mpaka sasa hii katika hii kazi huwa bado tunatafuta mafundi wa kufanya hizi kazi na kuendeleza, kwa sababu mafundi wengi wale ambao wale tumemaliza, kuna vijana wengine wako Sharjah wamekwenda kwa contract ya kufanya na serikali ya Sharjah katika ku conserve zile nyumba zao za zamani huko UAE. Kuna vijana ambao wamefungua maduka yao wenyewe, workshop zao wenyewe, wameshikana vikundi ambao wafanya wana supply vitu katika hoteli na majumba yao wenyewe. Kwa hivyo hii kazi bado yataka vijana kwa sababu kuna market kubwa especially hapa Mombasa na Nairobi.
Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Taalia Kwekwe.